Mimi naitwa Helen Sojia, ni mtumishi wa Mungu.
Sawa
Nitazungumzia kwa namna hii.
sawa sawa.
Tulifanya maamuzi kukaa na vijana. Mungu alinipa maono haya siku za nyuma sana, miaka ya nyuma, na mwaka huu ndio umekuwa ni mwaka wa kuanza jambo hili. Tumewakutanisha vijana ambao tulipanga kwamba wawe kuanzia miaka 15 mpaka miaka 39. Tukiamini kabisa kwamba watoto wanaoitwa ni wadogo wa miaka 15 wanafanya vitu vya ajabu, wanabeba mimba, wanakula madawa kulevya. By the time wanafika miaka 18 wameshaharibika. Kwa hiyo inakuwa tena ni gharama kuanza kwenda kuwasaidia kuwarudisha katika hali yao. Kwa hiyo tukaona tuwafikie wakiwa bado wadogo, tuweze kuwatengeneza katika maadili ya kiungu. Ndio maana tukawakutanisha kuanzia miaka 15 na mpaka miaka 39 ni watu wazima ama watatambulika kama watu wazima, lakini katika wakiwa na ujana ndani yao. Unakuta kama ni kwenye ndoa bado ndoa zao zina wasiwasi. Wengine hata mpaka sasa hivi wana miaka 40 hawajaoa, bado tunao hapo ndani na tunawahudumia, na kwa kweli wamepata kitu ambacho wanaenda kuanza nacho maisha mapya kuanzia leo. Yeah. La pili, kuwaingiza kwenye maombi, kwa sababu vijana wana malengo, wana nia za mioyo yao ambayo wanahitaji Mungu awafanyie. Wana maono katika maisha yao ambayo wanataka Mungu awafanyie, lakini hawajui namna gani ya kwenda. Kwa hiyo tumeamua kuwa nao ili tuweze kuwaingiza kwenye maombi mchana huu ili waweze kufikia ile hatima yao katika ulimwengu wa roho kabla hawajafikia katika ulimwengu wa damu na nyama. Tukiamini na tukijua kabisa kwamba Mungu atakuwajibu, atakwenda kuwajibu yale mambo ambayo wanayohitaji. Kuna wanahitaji wa chumba, kuna wanaohitaji kazi, biashara, kuinuliwa vyeo na mambo mengineo mengi tu, hata katika ustawi wa kimaisha ya kiroho pia na kadhalika.
Tumeona watumishi wengi sana mambo kama haya waga hawafanyi, labda ulikuwa na lipi la kuambia?
Naamini kitu kimoja, mtu hufanya kile ambacho Mungu amemtuma kufanya. Mimi nimefanya hichi kwa sababu nimeambiwa nifanye. Kwa hiyo ndio maana nafanya. Yeah.
Kwa majina naitwa Barnabas Limo, nimetokea Nairobi. I'm a servant in Jesus Celebration Center, JCC Jesus Celebration Center that is in capital city of Kenya, that's Nairobi.
Sawa sawa. Okay.
Kwa kweli nina furaha. It is a great conference and many of these should be coming because we are leaving a mantle to the next generation. The next generation ambao ni wa youth, ambao kizazi, wakati mimi ninavyokuwa kulikuwa kuna watu wangeweza kutupatia a mantle for us to carry the gospel or the anointing that is with them to another dimension. But now that we have it, we are to deliver it to the coming generation. For it is very important for such a meetings to be held.
Tumeona watumishi wengi sana mambo kama haya waga hawafanyi, labda ulikuwa na lipi la kuambia?
Na wale ambao wafanye matokeo kama haya, tunaacha gap kubwa sana kwa kizazi kinachokuja cha mbele, ambao kinaweza kuwa na uwezekano kizazi kitakuwa kitamjua Mungu endapo mambo kama hayatafanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana mambo kama yafanyika. Wachungaji ambao hayafanyi, ningewapatia shauku, mnaita a challenge, kwamba they should be holding this kind of events whereby they should leave a mantle to the coming generation. They should deliver and instill the spirit that they have, the spirit of wisdom, knowledge and understanding that they carry, the anointing therein, to the generation that is coming, to a point whereby when they grow old, there will be a generation that will know God, a generation that will fear God, and a generation that will be able to declare the goodness of God into the land of the living. Ndio. Hata kama unaweza kuona kwenye upande wa Biblia, upande wa wana Israeli walipotoka the land of Egypt, walipoelekea Canaan, the Bible, Biblia inasema kwamba Joshua alisema, "As for me and my house we shall serve the Lord." Joshua kuwa na watoto, lakini ni kile kizazi ambacho kilizaliwa kikiwa jangwani, kiliona mambo makuu ambayo yalifanyika kupitia yeye Josefu, kupitia yeye Joshua, ambayo Joshua alipokea kupitia Moses. So ndo aliweza kuona makuu. So the same way vile Joshua alipokea kutoka kwa Moses akafikisha wana Israeli katika ile promised land, the same way for the generation that is behind us, for them to reach to their destiny, we have to deliver the mantle to them. So such kind of meetings are very important. For with this tunaweza the spirit we impart to them the spirit that we carry. So it's very important.
Yeah, okay, thank you.
Ndio. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Joseph Maresi wa kanisa la Sayuni International Christian Center Madale Flamingo.
Sawa sawa.
Semina hii iliyoandaliwa au tamasha hili ambalo limeandaliwa Na mama yetu Apostle Hellen Songia. Ni semina ambayo ni ya kipekee na ni semina ambayo imekuja kwa wakati. Ni semina ambayo inahitajika kwa sasa sana katika kizazi tulichonacho, kwa vijana tulio nao, kwani tuna vijana wengi makanisani, lakini bila kupata makongamano au semina kama hizi, kwanza hawezi kutambua wao ni kina nani, kwa sababu semina kama hizi zinamfungua macho kijana na kujitambua yeye ni nani na ana nafasi gani katika kanisa, taifa na hata jamii inayomzunguka. Kwa hiyo mimi nafikiri semina kama hizi ni semina za muhimu sana kwa vijana tulio nao makanisani na hata nje ya makanisa, kuwapa wao kujitambua na kujielewa ili kuanza kuact kama vile wanavyotakiwa kuact au kuishi kama vile wanavyotakiwa kuishi katika jamii, kanisa na taifa tulilonalo. Kwa wale watumishi ambao hawapendelei au hawajaona umuhimu wa kufanya vitu kama hivi, mimi niwape ushauri kwamba ni kweli wao hawajaamua kuanza kufanya, lakini wafike kwenye semina kama hizi, wataona kinachofanyika na wataona umuhimu pia wao kufanya katika maeneo haya, kwani pengine hawafanyi sio kwa sababu hawapendi au hawataki, lakini hawajaona umuhimu au faida za kufanya semina kama hizi. Na washauri wafike kwenye semina kama hizi zinapotangazwa au kuandaliwa, ili wapate kujifunza nini kinafanyika, waone umuhimu na wao waweze kufanya katika maeneo walionayo.
Kwa jina naitwa Elizabeth Kayombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa kweli najisikia vizuri sana, fahari sana, na ninampenda sana mtumishi wangu huyu Hellen Songia, nampenda sana, nashukuru sana kwa kuandaa hiki kitu leo. Ni kitu kizuri sana ambacho vijana wamekusanyika wengi hapa, wamefurahi kusikia neno la Mungu na mafundisho pia mengi. Kwangu mimi naona ni furaha pia. Ningependa hata watumishi wengine pia waweze kufanya kitu kama hiki ambacho ni kizuri, kinawainua vijana, kinawapa nguvu, kinawapa kujua neno la Mungu pia.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!